Wakati uliye naye ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii. Haleluya, haleluya. Kila mfumo ulioelekezwa kwa maisha yako, kila mfumo ni sababu tu ulikuwa ulipendi neno la Bwana. Asubuhi ya leo natangaza kwamba anza kulipenda neno la Bwana, anza kumpenda Yesu upya, ili Bwana afungue mifumo yote walioifunga. Alifanyika laana ili mimi na wewe tusiwe kwenye laana tena. Alifanyika masikini yeye ili mimi na wewe tusikae kwenye umasikini. Kila mifumo ya umasikini iliyoelekezwa kwako ikuachie mwana wa Roho. Kila asili za kwenu, amina, asili za kwenu za kuanza mambo yanaishia njiani, Bwana kutengeneza hizo asili za kulianzisha jambo tena linakwamia njiani, Bwana kutengeneza. Amesema atafungua malango yetu, yatakuwa wazi. Leo naifungua akili yako. Amesema atafungua malango, kazi unayoifanya ipate neema kwa Mungu. Kazi unayoifanya Bwana ifungue. Amina, haleluya. Kama kuna mifumo wameiandika wazee kwamba wamekufunga mwanangu, watu wasio wanakuona, natangaza kabla ya mkutano huu uanze kukuona kwa jina la Yesu Kristo. Kila mifumo ni kukwamisha kwamisha, naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama asubuhi ya leo nikutangaza kwamba kuna mifumo waliandika ukwamishe ndoa yako, ukwamishe biashara yako, ukwamishe uchumi wako, ukwamishe hatima yako. Unayemwabudu alifanyika masikini ili sisi tusiwe masikini tena. Natangaza asubuhi ya leo, Mungu akuhurumie mwana wa roho sasa. Ayafungue macho yako ya ndani, afungue macho ya ndani, nisikilize. Tunayemwabudu aliketi juu sana kupita mamlaka zote, kupita ufalme wote. Uliposoma pale, aliyemwabudu mwanangu yupo juu ya wachawi wote, yupo juu ya mizimu, yupo juu ya miungu. Kama kuna miungu ya kwenu ilishachora mstari, nami asubuhi ya leo natangaza mstari wa Yesu kwamba hapo unavuka. Bwana kuvushe upya, akuvushe upya, using'ang'ane tena kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi. Using'ang'ane tena mwanangu, walishasema kwenu hakuna kupata kazi, wewe utaipata kwa jina la Yesu. Wala kung'ang'ana ng'ang'ana sio fungu letu. Bwana amewekeza neno lake, yatope upako na nani asubuhi ya leo naliachia neno kwako, yatope maarifa kwenye ndoa yako, yatope maarifa kwenye kazi yako, yatope maarifa. Bwana akuletee wazo la hela, akuletee wazo ambalo litakutoa mahali, akuletee wazo ambalo mwanangu litafanya ufanye jambo hata mkutano ukapendeze, maana umekaa sawasawa. Ukiwa na huzuni huzuni, mambo hayatakwenda. Ukikaa ovyo ovyo, mambo hayatakwenda wanangu. Hata kazi ya Injili inataka pesa, inataka uchumi. Bwana hatuhurumia, anasema nyekundu dogo, usiogope. Akasema uliye dhaifu, sema nina nguvu, sema nina nguvu. Asiyeweza sema naweza. Amina. Daima anasema kwa msaada wa Bwana tutafanya makubwa, kwa msaada wa Bwana tutatenda makubwa, kwa msaada wa Bwana tutawashinda, kwa msaada wa Bwana. Bwana kazime kila makelele mitaani ya kichawi, Bwana kayazime kwa jina la Yesu. Kuna makelele yanaendelea, kuna vikao vinaendelea, natangaza wote ambao wanakaa kwa ajili yetu waanze kupoteana kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, waanze kupoteana wote ambao wanakusanyana. Bwana Itauona kwa jina la Yesu, na ipangua yote. Mwanangu nisikilize, wewe mpende tu peke yake, atakutetea, atakutetea, atakutetea. Aliyeianza safari ya imani yetu atakimilisha. Ndio maana nasema ile Isaya 41:10 anatangaza, usiogope mwanangu, usiogope, usiogope, usiogope. Na kutangazia aliyepangwa na hila